Ulimwengu wa biashara ni kwamba ipo haja kwa mataifa ya bara Afrika kutumia zana za kidijitali ili yaweze kukusanya kikamilifu ushuru ziada wa dhamani kutoka kwa sekta ya jua kali. Wito huu ulitolewa na washiriki wa warsha kuhusu uzingatiaji malipo ya ushuru ziada wa dhamani iliyofadhiliwa na Benki ya Maendeleo barani Afrika jijini Nairobi. Walisema matumizi ya teknolojia kuhakikisha ulipaji wa ushuru huo ni nguzo muhimu ya kuimarisha ukusanyaji ushuru. Ni kwenye kapu la biashara.
Kenya ilikusanya ushuru wa takriban shilingi trilioni 2.4 katika kipindi cha fedha cha mwaka 2023-2024. Hata hivyo, mapato kutoka ushuru ziada wa thamani hayakuwa ya kuridhisha, ikiwa ni chini ya wateja milioni 2 pekee wanaolipa ushuru huo, licha ya sekta ya jua kali kuwa na biashara zaidi ya milioni 8 na wafanyikazi wapatao milioni 18. Benki ya Maendeleo barani Afrika inakadiria kwamba iwapo halmashauri ya KRA inaweza kushawishi nusu ya biashara hizo kulipa ushuru kupitia kifumo ya kidijitali, itakuwa imeongeza mabilioni ya pesa kwenye wigo wake.
VAT, private sector is very engaged. The fact that the country try to facilitate the system can make the business environment more easy for private sector. But we also think that digitalization is giving opportunity.
Kwingineko, Kenya imefungua maabara ya uchunguzi wa uhalifu itakayopiga jeki uchunguzi wa mitindo tata na ushindani wa kibiashara. Katibu Daktari Chris Kiptoo ameelezea wasiwasi kwamba baadhi ya kampuni zinatumia akili mnemba kutoa taarifa potovu kuhusu masoko ya bidhaa.
We are looking forward to ensure that we ensure competitive markets as far as the digital markets are concerned. We make sure also that consumer rights are protected in that digital space as well. We have also included more definitions.
Mwishowe, mipango inaendelea ya kuboresha muundo mbinu muhimu kwenye viwanda 19 vya majani chai ili kuimarisha utendakazi. Katibu katika Wizara ya Kilimo Daktari Kiprono Rono amesema hatua hiyo inanuiwa kushughulikia gharama ya uzalishaji kama sehemu ya mageuzi yanayolengwa kuongezea mapato wakulima wa zao hilo.
And I want to assure the farmers that the government is working round the clock to make sure that this particular tea crop get the best market so that our farmers get the best earning.